Kwa sababu unaizungumzia Morocco ambao kwenye eneo la katikati ina mchezaji ambaye anaitwa Bach, miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa anaimbwa kulingana na ule usupabu ambao amekuwa nao, dominant ambao amekuwa anaonyesha kwenye eneo la katikati, ile typical defensive midfielder ambao tumekuwa tunaizungumza, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akapiga front pass, akapiga diagonal pass, akapiga tunasema kwamba zile pass ambao imekuwa kama penetration kwa kiasi kubwa kulingana na namna ambavyo amekuwa anatumia kwenye eneo la katikati. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikakizungumza ni kwenye issue nzima ya tunasema kwamba flanks, wale wachezaji ambao wamekuwa wanatumika kwenye position ya winga. Unazungumzia kwa mfano winga ya kushoto, lakini pia winga ya kulia. Morocco imeonekana kuwa superb na timu nyingi ambazo zimekuwa zinatoka katika ukanda wa UNAF, I mean katika ukanda wa Afrika Magharibi. Unazungumzia Algeria, unazungumzia Morocco, unazungumzia Tunisia, Egypt, imeonekana kuwa superb kulingana na flanks players ambao wameonekana kuwa bora kwa kiasi kubwa. Ukijaribu kutazama kwenye timu ya taifa ya Morocco, kuna mchezaji anaitwa Lihai, mmoja kati ya mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, top talent, ambaye anaweza akaisaidia klabu ya Morocco kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kuna mchezaji anaitwa Melin ambaye amekuwa anaimbwa kwenye eneo la flanks kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao. Lakini kwenye eneo la katikati pia, kwa sababu Bachi amekuwa kama playmaker kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao kwenye eneo la katikati. Lakini pia kocha walionao ambao ana experience, uzoefu ambao amekuwa nao ambao tumekuwa tunazungumza. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa na philosophy ya kuweza kujua kitu gani ambacho inakifanya. Lakini pia ni giant team ambao ina wachezaji ambao ni a lot of talents, ambao wana uwezo mkubwa, ambao wanaweza kufanya kitu kikubwa sana kwenye mchezo wa robo finali, kwa sababu tumekuwa tunazungumza kwa kiasi kubwa kwamba mchezo wa robo finali umekuwa na big surprise kwa kiasi kubwa, kwa sababu ukijaribu kutazama mchezo uliopita timu ya taifa Morocco ambao walicheza na Congo walifanikiwa kuweza kupata ushindi wa goli 3-1. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho kinawatengeneza maybe kama morale au intention kuelekea mchezo ambao unafuata ambao ni mchezo wa robo finali dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, I mean Taifa Stars. Lakini the same scenario au talking about a national team of Tanzania ambao tunasema kwamba ni Taifa Stars, imekuwa na different surprise kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao umekuwepo. Lakini cha kwanza lazima uangalie mwalimu mkuu wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, I mean Suleiman Morocco, kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao, lakini pia mipango madhubuti ambayo amekuwa anakuja nayo au game plan ambayo amekuwa anakuja nayo, game approach ambayo tumekuwa tunaizungumza, ni kitu kikubwa sana ambacho naweza nikamsifia. Lakini pia ukiachana na Hemed Suleiman Morocco ambaye amekuwa na changes kwa kiasi kubwa kulingana na ule ubora ambao amekuwa nao au kulingana maybe na ule udominant ambao amekuwa anaonyesha, lakini lazima uangalie mchezaji moja moja ambaye amekuwa anaipambania thamani ya jezi ya timu husika, ambao tunasema kwamba ni fighting spirit, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Yakubu kwenye eneo la goalkeeping, ni goalkeeper ambaye ameonekana kuwa dominant kwa kiasi kubwa, clean sheet ambayo inambeba kwa kiasi hicho. Lakini lazima uangalie kwenye eneo la left fullback na eneo la right fullback. Unamzungumzia maybe mtu kama Mohamed Hussein, lakini pia unamzungumzia maybe mtu kama Shomizewe Shomari Kapombe ambao wameonekana kuwa dominant kwa kiasi kubwa, lakini ile overlapping ambayo tumekuwa tunaizungumza maybe kuanzia kwenye eneo la defensive, lakini pia kwenda kwenye eneo la offensive, ambao tunasema kwamba defense ni kuzuia, lakini pia offense ni kushambulia. Lakini kwenye eneo la flanks kulingana na ule ubora ambao wamekuwa wanaonesha. Kwa hiyo ni kama the best partnership ambayo imeisha tengenezwa kwa kiasi kubwa katika upande wa Mohamed Hussein ambao tunasema kwamba mchezaji ambaye anacheza kwenye left fullback kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia unamzungumzia Shomizewe Shomari Kapombe ambaye ameonekana kuwa superb kwenye eneo la right fullback, I mean namba 2 kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Lakini ukiachana kwenye eneo la fullback unakuja kutazama kwa kiasi kubwa kwenye eneo la center back, unamzungumzia maybe mtu kama Dickson Job ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kama kuna mtu ambaye anaweza akabeza kile kiwango ambacho amekuwa anakionyesha maybe mtu kama Dickson Job. Lakini angalia maybe mtu kama Ibrahim Bacca ambaye na mwenyewe amekuwa anajua namna gani ambavyo anaweza kaisaidia timu, ile the best partnership ambayo ishatengenezwa kwenye eneo la center back, kujua kitu gani ambacho wanaweza kufanya na kuweza kuisaidia timu kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ile of experience ambayo amekuwa nao, lakini pia exposure, hali ya utulivu kwa kiasi kubwa ni kitu ambacho naweza nikakizungumza. Lakini pia ukija kwenye eneo la katikati mwa kiwanja unamzungumza maybe mtu kama Yusuf Kagoma, hakuna mtu ambaye afahamu ule ubora ambao amekuwa nao. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa kupishana. Timu yote ambayo itakuwa na ubora maybe katika maeneo yote manne ndani ya kiwanja, kuanzia kwenye eneo la goalkeeping kuja kwenye eneo la center back, kuja kwenye eneo la midfield, lakini pia kwenye eneo la forward au final third, inaweza ikapata ushindi. Lakini kiufundi bado unaona kwamba timu yoyote ambayo ikitumia maybe au wachezaji wakifuata yale maagizo ya mwalimu katika upande Wa timu ya taifa Morocco, lakini pia I mean timu ya taifa ya Tanzania, kuna asilimia kubwa wanaweza wakajua kitu gani ambacho wanaweza kaisaidia timu na kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.